Nipashe. Maofisa wa polisi huko Kitutu Chache Kaskazini wameanzisha msako wa genge la majambazi linalohangaisha wakazi kufuatia msururu wa visa vya uvamizi na wizi katika eneo la Rioma. Hadi kufikia sasa vijiji vinne vimeripoti ongezeko la visa vya uhalifu, huku ikiarifiwa kuwa majambazi hao wanatumia gari aina ya Probox kuvamia vijiji na kusafirisha mali ya wizi. Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Hiki ni kijiji cha Nyamariba, maeneo ya Kitutu Chache Kaskazini. Kwa umbali kijiji hiki kinaonekana tulivu na mandhari ya miti eneo hili inavutia. Ila kwa sasa kijiji hiki hakikaliki tena. Genge la majambazi linawahangaisha wenyeji wa hapa. Lakini siyo Nyamariba pekee, vijiji vingine kama Emanyi, Sikonge, Nyagoto na hata Sombogo vimesalia kuwa hatari. Nyumba huvunjwa mchana, mali na hata mifugo waliofungwa zizini hufunguliwa na kuibwa. Inadaiwa kuwa mifugo na mali ya wizi husafirishwa kwa kutumia magari aina ya Probox. Hapa tunakutana naye Johnston Monari. Genge hilo lilitua katika shamba lake la ekari 2 na kutekeleza uharibifu mkubwa katika shamba lake la ndizi.
Jana ya kuamkia asubuhi, ndizi yenye nilikuwa natarajia nipeleke kwa soko, mama kwenda napanga kukata, alipata hakuna ndizi hapo. Sasa hiyo mambo ni staajabu sana, na nilikuwa nataka nitolee mjukuu wangu pesa ya shule.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na familia yake Alfred Murara wakiwa wamepigwa na butwa. Wamewapata mbuzi wao 6 wakiwa wamefunguliwa wakiwa malishoni, wasijue walikopelekwa. Wezi hao hutumia visu kukata kamba ya mifugo.
Mfanyakazi mmoja wa kiume akaenda kutafutia ng'ombe chakula, akasongeza mbuzi, mbuzi zikawa zinakula. So kurudi kutoka kutafuta chakula ya ng'ombe, akapata hakuna mbuzi.
Hasira ya wenyeji katika kijiji hiki ni dhahiri hapa,
Watu kama hao wenye kuibia mchane, si hata afadhali wangekuja kwangu waibe. Wenye kuibia mjane, hao watu hawastahili kuishi katika hii dunia.
Mandizi watu wanaiba.
na sio mifugo tu. Katika maeneo haya, Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Rioma, Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii.
Na huku mgomo wa maofisa